E bana, noma sana. Tuko kwenye game ya Bongo Flava kutoka Tanzania. Right now we speaking on, we flowing on, sio? E bana, tuko kwenye burudani. Maneno kutoka kwa Whozu anasema usitoe nyimbo tarehe 22, yuko na mtu mbadi watakuwa wanatoa hicho kibao hiyo siku. Producer akiwa ni mnyama fulani anaitwa S2kizzy. E bwana, umeona unyama venyewe utakuwa noma. Natoa onyo, sitaki lawama na msione ni roho mbaya, msitoe nyimbo tarehe hiyo, kwa sababu mimi nitakuwa nafanya kitu fulani ambacho kitakuwa ni so amazing. E bana, noma sana. Alright. E bana, Whozu ameweza kuzungumza hayo, lakini tukiachana na mambo hayo just around, Whozu ameweza kuzungumzia kuhusu swala la yeye pamoja na bibama wake ambaye anaitwa Wema Sepetu all the way kutoka town, kwamba e bana, wale watu ambao walikuwa wanachati na Wema Sepetu through Instagram page, basi wajue zile comment huwa zinamkuta yeye na yeye ambaye huwa anajibu zile comment, you know what I say. Kwa hiyo wote amewapa onyo bana kwamba kile ambacho mnakifanya sio kizuri, kwa sababu Wema Sepetu is owned by Whozu, sio swags fulani. Kwa hiyo msije mkafanya mambo fulani ambayo hayawezekani. Na pia ameweza kuongezea kwamba what I believe ni kwamba one day naweza nikampa pregnant Wema Sepetu, japo limeleta gumzo kidogo kwa sababu tunajua Wema Sepetu long time ago hajawahi pata hiyo kitu. Kwa hiyo we want to know what can happen was papi au sebana. Kwa hiyo bango ni kubwa, alafu bango halichafuki ovyo. E bwana, usisahau ku comment na kuandika chochote kupitia Ambwene Online TV, itakuwa ina make sense, itakuwa ya noma sana. Kwa hiyo masuala ndo hayo hapo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi subscribe, itakuwa poa sana. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Anakwambia usizalau miguu ya kuku, hiyo ndo imebeba mboga.